Dimba la Meja Isamuhyo, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara maarufu kama NBC Premier League. Nimeishuhudia mtanange hapa, mbunge limepigwa kweli kweli, lakini Simba Sports Club ametoshana nguvu dhidi ya klabu ya soka ya Mtibwa. Mnandi, uko poa ndugu yangu?
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, pamoja matokeo yanatuumiza kila muda. Ni sehemu ya maisha yetu kwa sasa. Kama wana Simba tunatakiwa tukubaliane na hii hali ambayo ipo kwa sasa. Haina namna. Ila mimi niwaombe viongozi wa klabu ya Simba, upande wa Mohamed Dewji, upande wa Simba Sports Club, waangalie kule ndani kwenye namna kama kuna shida yoyote ambayo inawafanya wachezaji wasijitume, iwe iangalie kwa jicho la tatu. Shida kubwa timu haijitumi. Yaani shida niliyoiangalia hapa leo, timu inacheza lakini ina stress. Maana yake inamaanisha kama kuna vitu hawavipati. Kwa hiyo mimi niwaombe tu viongozi wakae chini, watafakari, waone namna gani wanainusuru timu ili irudi kwenye mfumo. Hata yeye tajiri kama anaona upande wake kuna shida, basi anatakiwa atoke azungumze kwamba mimi labda nina moja, nina mbili, nina tatu. Kwa sababu mashabiki asilimia 90 ndio wanaumia zaidi kuliko wanachama. Wanachama sisi tunaweza tukazungumza na viongozi wetu tukapata kile cha ndani, umeona bwana? Lakini mashabiki anakuja tu kuangalia timu hapa, akiona anacheza hivi underground, yeye binafsi hana cha kuzungumza zaidi ya kulaumu, ndio kitu kikubwa. Kwa hiyo mimi niwaombe tu viongozi wangu wakajifungia chumbani, kwa sababu tuna mechi mbili ngumu zile Esperance de Tunis tarehe 23, tarehe 30. Hizo ni mechi ngumu sana. Sawa, eh? Tushapoteza alama ngapi mpaka sasa? Alama tano zishaondoka hizo. Tumepoteza alama tatu dhidi ya Azam FC, lakini sasa hizi tushapoteza alama mbili. Maana ni alama tano zimeshapotea. Kwa hiyo tuna kazi ngumu sana kurudisha timu kwenye mfumo. Kweli ni bado ndo kwanza hii mechi ya sita, tuna muda wa kujipanga na kuhakikisha kwamba tunaweza tukawania taji letu hapa ndani. Lakini binafsi kimataifa hizi mechi zilizokaa usoni ndio mechi ngumu sana. Ukiangalia leo ni tarehe 10 na ngapi? Tarehe 18. Tumebakisha siku chache sana kuelekea mchezo wetu wa tarehe 23. Niwaombe viongozi, hakikisheni mnakamatana na wale watu muhimu sana kwenye hii Simba. Hakikisha mnakuwa nao karibu kuelekea kwenye hiyo michezo. Bila kuliangalia hilo, tunaweza kwenda kupata kipigo kikubwa sana kule Tunisia. Timu leo imecheza underground sana, imecheza chini sana.
Si kama mmekuja na matokeo mfukoni.
Hatujaja na matokeo. Kikubwa hata ukiangalia mechi za Mapinduzi Zanzibar timu ilivyocheza haina tofauti na leo jinsi ilivyocheza. Yaani inaonyesha mwendelezo kwenye michezo minne ambayo wamecheza. Kule kwenye Mapinduzi wamecheza michezo yao mitatu, lakini na huku wamecheza mchezo wao wa nne kwenye ligi huu, ukijumlisha kwenye hii michezo minne, kiwango kinalingana ya timu yetu jinsi inavyocheza. Kwa hiyo mimi niwaombe viongozi wakatulie kule chini, waangalie shida wapi ipo ili watatue, wachezaji wapate morali. Mechi hizi mbili ndio mechi kwenye maisha yetu. Sisi hata kama tumepoteza ubingwa wa ligi kuu, maisha yetu sisi ni Champions League, ndio tunakojivunia. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wakatafakari mara mbili mara tatu. Mashabiki wanaumia, wanapoteza morali. Kuna waraka unatembea huko kwamba watu mashabiki wasifanye chochote kinachohusiana na klabu, wasije uwanjani. Timu hii sio ya viongozi, hii timu ni ya wanachama na mashabiki. Tukisema tuisusie ndo tunaipoteza timu, tunawapa hawa gepu la kupata ubingwa mapema, na sisi hicho kitu hatuwezi kukubaliana nacho. Kwa hiyo naamini ule waraka mimi kwangu tupuuzie wana Simba. Kikubwa viongozi wetu kwenye hii ya mwendelezo waendelee kujifungia, wahakikishe wakutane na watu ambao wanaweza kulipush hili jambo kuhakikisha tunaenda kupata matokeo kwenye mechi zile mbili. Mimi naamini wakikaa vizuri na kukutana na watu muhimu tunaenda kupata matokeo kwenye hizi mechi mbili.
Baada ya kufungwa na Azam FC mnatoka sare tena dhidi ya Mtibwa Sugar. Hamuoni kama mnapoteza gap la alama kubwa sana dhidi ya mtani wenu Young Africans?
Tunapoteza gepo lakini ndio mchezo. Huu ni mchezo wetu wa ngapi? Mchezo wetu wa sita. Tumepoteza alama tano. Ni alama nyingi sana kwenye ligi, lakini bado asubuhi. Bado hii ni marathon. Kwa hiyo mimi naamini tukiweka mipango yetu sawa sawa, hizo pointi zitarejea na Simba anaweza kwenda kuwa bingwa. Kikubwa tu ni kule ndani kuweka mipango sawa sawa, kutuliza pressure. Mimi naamini Simba anaenda kuwa bingwa. Kwa hiyo mimi niwaombe tu viongozi waangalie namna kuhakikisha tunaenda kusolve hili jambo kwa haraka sana kuelekea mechi yetu ya tarehe 23.
Kwa hichi sasa ambacho kinatokea, nani alaumiwe kwa Simba?
Nani?
Nani alaumiwe kwenye Simba hii?
Kwenye kulaumiwa binafsi wao viongozi moja kwa moja ndio wanaubeba huu msalaba, wakapambane kama nilivyosema, wahakikishe kwamba Simba inarudi kwenye mfumo. Inarudi kwa namna gani? Lazima wawafate wale watu wa karibu na Simba, wenye ushawishi mkubwa na Simba, kuhakikisha tunaenda kutengeneza nguvu moja kweli. Mimi naamini kama watakuwa karibu na watu wenye ushawishi, hii michezo miwili ndo kwenye maisha yetu. Tukipoteza hii tunapoteza ramani yetu, tukose ubingwa, tukose kufika hata robo finali Champions League. Sasa tutakaa wapi? Kwa sababu sisi tunatambia huko klabu bingwa, wao wamechukua ubingwa mara nne, lakini sisi tumefanya vizuri kimataifa, hatujapoteza.
Sawa, wakati sisi tunafanya vizuri misimu minne, wao walikuwa wafanyi vizuri hata kwenye klabu bingwa, kwa hiyo tulikuwa tunatamba kote. Lakini sasa hizi kuna sehemu sisi tumejificha ambayo kunafanya tupe heshima zaidi. Hasa tukipotea kimataifa, tumepotea na ndani msimu huu. Maana sisi binafsi tutakuwa tunajificha kwenye mashimo kama Simbilisi.
Mnandi, mnafanya usajili hivi sasa, tayari umeshusha chuma kimoja. Unadhani usajili huu unatosha kuifanya Simba inyanyuke ama shida ni nini?
Issue sio usajili. Hapa unaweza ukamsajili Messi, ukamsajili Ronaldo, sawa, Sadio Mane ukamleta Simba, lakini kama sisi wenyewe hatujashikamana, hatujaweka kitu sawa sawa, hatuwezi kutoboa. Kwa hiyo mnachokiamini mimi kuwaomba tu viongozi hizi, yani baada ya leo mchezo wahakikishe watu muhimu Simba kuwaweka karibu kipindi hiki kuelekea hii michezo miwili. Hii ndio michezo migumu kwetu kuliko huu. Hivi Esperance atacheza kama alivyocheza Mtibwa? Ni kitu hakiwezekani. Na mechi tunaenda kuanzia away. Na hiyo michezo miwili ya away ndio tutakuwa lazima tupate alama tatu hata mchezo mmoja, ili tuje tupate alama sita michezo miwili, itupe nafasi ya kwenda robo finali. Na huo uwezo upo kama viongozi watakuwa pamoja kwa kipindi hiki, kuwaleta wale watu wenye ushawishi pamoja, mimi naamini tunatoboa. Kwa hiyo ombi langu ni hilo.
Kwenu fujo ni nyingi, kwa upande wa pili kwa Young Africans utulivu ni mzuri sana. Hii inawapa taswira gani Mnandi?
Utulivu wao unaonekana kwa kipindi hiki, lakini ndani ya mwezi huu unaokuja na wao utulivu utaondoka.
Kwa nini?
Mimi nipo hapa. Si wameshamsajili nani huyo? Bwana mdogo kutoka Uganda, Allan Okello.
Alan Okello.
Huyo Allan Okello hataweza kuwavusha kwenda hatua inayofuata. Wao wataendelea kupiga mark time na wao watabaki nyumbani. Kama Simba msimu huu atashindwa kutetea kwenda hatua robo finali, hakuna timu Tanzania itatoboa kwenda robo finali. Mimi nipo hapa.
Kwa hiyo Simba ni kama kioo.
Simba ni dili, hata wao leo wamemsajili Allan Okello. Simba ndo walimlika, ndo wakamfuata. Yaani wao wasajili mchezaji mpaka Simba ataje kwamba anamtaka, ndo wao mfuate.
Inasemekana tunataka 10% za pesa.
Ya nini? Hayo ni maneno tu. Mimi siwezi kutoa official kwa sababu sijasikia kiongozi yote akisema kwamba yeye anataka 20%. Hayo ni maneno. Ninachokijua mimi, upande wa Dewji, upande wetu sisi viongozi wa wanachama, washikamane kwa kipindi hiki. Wawite watu wenye ushawishi wa hii Simba. Kuna waraka unatembea huko, wahakikishe kwamba tunaisupport timu yetu kwa jasho na damu kwenye hii michezo miwili. Huku ndo kwenye maisha yetu. Hili naamini wao wameliona hapa. Hata wao pale kwamba hawakulizika, wamekaa pale unawaona hata wao wamenyong'onyea. Hakuna kiongozi kalizika pale na matokeo haya, kwa sababu maneno ni mengi, wanatukanwa kila siku kwenye mitandao, wanazima hivi. Lazima timu ishinde, ndio haya maneno yatapotea. Timu ikishinda, hakuna mtu analalamikia viongozi. Sawa, hakuna mtu atamlalamikia mchezaji wala kocha. Kwa hiyo ninachokiamini binafsi, watengeneze mazingira sahihi katika kipindi hiki kuhakikisha kwamba wachezaji wanarudisha morali yao. Morali ya wachezaji imepotea sana sana.
Mbona Mangungu kasema wako pamoja, hakuna sehemu ambayo wao wanakwaruzana?
Asili ya mtungi haijuae kata, hawezi kujua mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo mnachokiamini mimi binafsi, viongozi wanatambua nini kinaendelea Simba, washikamane kwa kipindi hiki, wahakikishe wanaikomboa Simba kwa wakati huu na kwenda kwenye mashindano ya kimataifa tukiwa kifua mbele. Lakini kama tutaenda hivi, mimi naamini kila mwana Simba anaweza akaficha uso wake. Sasa tusifike huko, naamini wao wameshaona shida iko wapi. Basi tushikamane, tuwe pamoja kwa kipindi hiki kuhakikisha tunainusuru klabu. Tusiposhikamana maana klabu hatuwezi kuinusuru. Mimi ninachokiomba kwamba viongozi upande wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, upande wa Mohamed Dewji, sababu huko hakujatoka kuzungumza chochote. Sawa? Huko kujatoka kuzungumza chochote, pamoja walishatamkiana maneno tofauti tofauti. Huu ni muda wa kusimama na kuzungumza uhalisia. Jamani wana Simba, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Na hawezi wakasimama tu kwenye media wakazungumza, haitotosha. Wao waite watu wanaonekana kwamba hawa wana nguvu kwenye Simba. Simba inakomboka hii. Mimi sikufichi, Simba inakomboka hii. Wana shida ndogo. Wachezaji waliocheza michezo minne iliyopita, sio wachezaji hao waliocheza leo. Kuna shida kubwa ipo. Kwa hiyo hii shida tuwezi kuitatua bila kushikamana. Kwa hiyo naamini huu ni wakati viongozi ni waombe tushikamane. Kama tutashikamana kweli, mimi naamini tutafika nchi ya ahadi.
Tunaenda mechi ya kimataifa jamaa, tunachezaje mpira namna hivi? Tunaenda kufanya nini? Mimi shida kubwa. Tofauti kwenye klabu ya Simba ipo, watu ficha ipo.
Tukiacha
Anatoka huyu anageuka huyu. Anatolewa huyu anarudishwa huyu. Tuache huo mpira.
Yaani kwa wachezaji hao blaza, hatuwezi kwenda kimataifa.
Mpira wande. Hatuwezi.
Timu Mtibwa ni timu ya kawaida sana ambayo inaweza ikacheza hata na huko mtaani na timu zetu za Uswahilini.
Sisi ndo tunaumia. Yaani sisi ndo tunaumia. Japo hatuna kadi lakini tunaumia. Sisi hatuna kadi lakini tunaumia.
Lakini hii timu iliyocheza hapa, tatizo halipo kwa kocha, tatizo kwa viongozi.
Tunaumia sana. Tunaenda kucheza mechi ya kimataifa kesho.
Viongozi wameokota wachezaji, yaani wachezaji wameokotwa okotwa tu, wameletwa hapa.
Tunaenda kuchezaje mpira namna hivi? Kama kutoka na Mtibwa ametoka kutoka darajani jana.
Umeona?
Amepanda. Tunacheza na hivi.
Simba tunaijua sisi sio Simba hii.
Unaenda kucheza mechi ya kimataifa kweli?
Simba imecheza kama blaza, yaani kama sio Simba.
Sio Simba hii. Mimi na kikosi cha Simba ambaye kinao kina Kapombe.
Kwa sababu ukiangalia kocha yuko vizuri.
Ninayo mpaka sasa hivi nyumbani kwangu.
Kocha anapanga vizuri.
Kikosi cha Simba za zamani kipo, ndio tutafuta kikosi kama kile.
Tatizo hawa wameleta watu wao. Dili zilizofanyika hapa.
Sio kikosi hiki mjomba, tunacheza baadhi wachache hapa, sio Simba.
Sasa sisi saa hizi mimi nimewanyea watu kwa Uswahili. Wapi? Sasa hizi mimi narudije kwenye mtaani?
Simba kubwa ni vitofauti wa viongozi wa Simba, waachane tofauti yao.
Hii jezi natamani uko nje, natoka hapo nje tunaivua na vaa koti.
Watu wale watofautiane pale.
Blaza mimi nimetoka mtaani kwangu mmewanyea watu.
Kuna tofauti.
Nimewanyea watu kwamba narudi kwa fulu sherehe. Kwa sababu ukiangalia nimepoteza sasa vya kutosha. Mpaka leo hii mimi mpaka kimataifa huko naongozwa. Sina hata cha kujitetea kimataifa, hata mechi moja sijafanya. Leo hii mimi narudi mtaani pale nimewanyea watu. Leo hii sura yangu nitaiweka wapi? Simba gani hii sasa hivi?
Lakini
Ndio kwanza tupo katika dirisha dogo la Januari na sajili
Sasa dirisha dogo, sasa tumefanya dirisha dogo. Mchezaji upi ambao anatikisha aliosajiliwa sasa hivi ambao unamuona wewe, hata wewe mtangazaji nikuulize wewe hapa. Mchezaji upi ambao wewe unamuona kabisa hii ni tishio?
Lakini si mngewapa
Mashine sawa tu, hiyo mashine mdomoni. Mashine ziko nyingi, kuna nyingine zinasaga na kukoboa. Sasa hii mashine gani? Wewe mashine ya kusifiwa tu. Mashine ya kusifiwa. Nani amemtafuta? Yaani bado Simba sisi yani blaza. Yaani unajua mimi naumia yani kiasi ambacho hata kujielezea nashindwa. Kwa sababu Simba inaumiza blaza kwa sasa hivi. Hii sio timu ya kutoa draw. Hata wewe mwenyewe ukiangalia Mtibwa kweli wewe ukatoe draw na Mtibwa kweli? Ambao kama JKT hapa kwenye uwanja, hii Mtibwa ingekula hata 10. JKT unavyoiona inavyocheza JKT. Wewe yani Mtibwa blaza. Acha tu blaza, niache. Inaumiza blaza, inaumiza. Acha. Blaza acha.